Raundi ya kwanza imekamilika kwenye pambano kati ya ABUU MALUME dhidi ya ABUU LUBANJA. Wakati huo naendelea kukukumbuka, naendelea pambano linaendelea na imefikia patamu sasa hivi ni ABUU MALUME dhidi ya ABUU LUBANJA, miongoni mwa mapambano matamu kuyashuhudia usiku wa leo. Kwa sasa nje, wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili.
Hii ni Da Boxing Derby na hii ni dabi ya Mabibo Loyola kati ya ABUU LUBANJA na ABUU MALUME. Malume ni huyo mwenye punk bukta kama kijeshijeshi hivi akiwa na ABUU LUBANJA. Pambano ni raundi ya pili na limeanza kwa kasi kweli kweli. Tutakwenda mpaka kwenye raundi 6 kabla ya kwenda kukutana na fight kubwa usiku huu. Oh. Malume anajaribu kurusha makonde. Jaribu kutengeneza nafasi ili aweze kuscore. Wanafahamiana vizuri hawa. Lubanja anaweka madoido. Saha. Lubanja huyo hapa. Cheza vizuri, wanaonekana wote wako fit, speed, energy. Na ambavyo wanapishana, wanaonekana watu ambao wamefanya sana mazoezi. Malume anajaribu kurusha makonde lakini anashindwa kufika kwa Lubanja. Ingawa ukitazama tu unamwona Malume kama ana nguvu zaidi ya Lubanja. Oh, Lubanja. Lubanja ametaitika sasa. Malume ana speed, anatembea kila kona, anapiga right, anapiga left. Mwisho wa raundi ya pili.
Bana, raundi ya pili imekamilika. Shughuli haijawahi kuwa ndogo.
Lubanja na madoido
Abu dhidi ya ABUU LUBANJA. Sisi ni mashuhuda tu, kazi yetu ni kushuhudia.
Huyo ni ABUU LUBANJA akiwa amekaa blue corner, na raundi ya tatu kwa maana ya nusu ya pambano inakwenda kuanza kwa sasa.
Tanzania. Safari hii wametuleta bichi na ama kwa hakika tumepata kile tulichostahili. Shughuli haijaisha, tuendelee kuenjoy na kufurahia utamu wa boxing. Wakati huo ni kukukumbusha tu kwamba shughuli hii imepewa nguvu kubwa kabisa na Creative B ambao wamehakikisha kwamba branding zinakuwa sawa. Wakati huo seconds out of the ring.
Raundi ya tatu ndio hiyo inakwenda kuanza.
ABUU Malume na ABUU Lubanja, raundi ya tatu, pambano la kilogramu 58, raundi 6. Ni majirani hawa, kamta mmoja kabisa, lakini hapa anatakiwa kupatikana mbabe wa eneo lao. Malume amekuwa akirusha makonde yenye spidi sana, lakini kwa bahati mbaya anashindwa kufika kwenye alubu kwa ABUU Lubanja. Cheza sasa vile kwa uzuri Malume, jaribu kuviziana hapa, kila mmoja akitafuta nafasi ya kuweza kuataki kwa nguvu ili kupata alama ambazo zitamfanya kuwa salama kabisa mwisho wa pambano hili. Wanaviziana sana hawa mabwana, ni kama watu ambao wanafanya sana mazoezi sehemu moja, kwa hiyo wanafahamiana vizuri, labda kwa sababu wote wametokea Manzese, kwa maana ya Mabibo Loyola. Wakati wote raundi hii ya tatu itafikia tamati,
Raundi ya tatu imekamilika kwenye pambano la ABUU Malume dhidi ya ABUU Lubanja.
mwisho wa raundi ya tatu
Ni pambano la moto kweli kweli. Raundi zinazoonyesha wazi kwamba Tanzania kuna talenti sana sana sana. Tungeona vipi bila Big Time kutuleta hapa? Hilo ni swali tu ambalo sisi tunajiuliza, lakini majibu yake yanaonekana vizuri kupitia YouTube channel ya Bongo Boxing Safari, ambao wao tukio yote haya yanaonekana Tanzania nzima.
kwenda kwenye raundi ya nne sasa.
Tuendelee basi kuenjoy utamu wa boxing jioni ya leo. Na sasa ni ABUU Malume dhidi ya ABUU Lubanja. Wakati huo wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring.
Wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda kwenye raundi ya nne.
Raundi ya nne.
Hawa wanavyoshambuliana kwa zamu, yeyote atakayezubaa basi itakula kwake.
Ni ubabe ubabe tu. Da Boxing Derby 2023 kutoka Rongoni Beach Resort, Dar es Salaam. Bado kuna madaido huku kutoka kwa Abuu Lubanja. Muda wote raundi ya 4 itakuwa inafikia tamati. Muda wote raundi itakwenda tamati na ndio hiyo kengele. Nafika tamati raundi ya 5.
Ebana, raundi ya nne imekamilika. Ni raundi za moto kweli kweli. Shughuli sio ndogo, Abu Malume dhidi ya Abu Lubanja. Wakati huo kuna surprise kibao zinakuja kuelekea pambano tulilolisubiri kwa muda mrefu, Hassan Ndonga dhidi ya Oscar Richard linatanguliwa na surprise kibao, lakini kwa sasa tuendelee kufurahia utamu wa boxing kutoka kwenye pambano la Malume dhidi ya Abu Lubanja. Tuko live kupitia Bongo Boxing Safari kwenye akaunti ya YouTube kutokea hapa Rongoni Beach Resort Kigamboni, Dar es Salaam. Wakati huo seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Na sasa ni raundi ya tano.
Wasaidizi wametakiwa kwenda nje ya ulingo ili vita watu wawili pale katikati iendelee. Da Boxing Derby, hii ni dabi ya Mabibo. Malume mwenye bukta kama kijeshijeshi hivi, Lubanja akiwa na bukta nyingine hiyo. Wote wanacheza kwa mahesabu makali sana, wanajua one mistake one KO. Kwa hiyo lazima tahadhari iwe juu sana. Oh, wanacheza kwa hisia kali, wanacheza kwa kuviziana. Kuna ambaye anamfungukia zaidi mwenzake, yoyote ni off. Hofu ya kufanya makosa ambayo yanaweza kaleta shida kwa upande wao. Wakati wowote raundi hii ya 5 itafikia tamati na tutakwenda kwenye final round, kwa maana ya raundi ya 6, raundi ya maamuzi.
Raundi ambayo itatuonyesha je, ni Yanga au Tabata. Yule wa Yanga alipigwa hapa na wa Tabata pia naye alishinda. Sasa hii ni dabi ya Mabibo. Lubanja analeta madoido, jaribu kuweka konde hivi katote. Raundi ya tano tutafikia ukomo na 1, 2, 3, mwisho wa pambano, kwa maana mwisho wa raundi hii ya tano, na nakwenda kwenye raundi ya sita na ni ndio raundi ya mwisho wa pambano hili.
Raundi ya tano, raundi imekamilika. Shughuli sio ya kitoto, shughuli sio ya kitoto kabisa. ABUU Malume dhidi ya ABUU LUBANJA. Ama kwa hakika burudani ilotuleta hapa Rongoni Beach Resort tumeipata. Sasa tuendelee kuipata tukishuhudia pambano kati ya ABUU Malume dhidi ya ABUU LUBANJA. Hii ni safari ya beach iliyotufikisha hapa Kigamboni kutoka kwenye kampuni namba 1 uandaji wa mapambano ya ngumi ya Big Time. Kwa sasa wasaidizi nje ya ulingo,
Sheria ya boxing ikiwa ni raundi ya mwisho, lazima wapinzani mgusane mikono, yale touch gloves.
na sasa ni raundi ya 6.
Hiyo ni ishara kwamba mpira hapana, kwa maana ya ngumi ni mchezo wa kiushindani ndio, lakini ni mchezo ambao unasisitiza ujamaa, urafiki na fair play, na ndio maana unaweza ukaona hapo wametouch gloves. Baada ya pambano hili tunakwenda kwenye dabi kubwa ya Mabibo kati ya HASSAN NDONGA na Oscar Richard. Malume anafanyaje? Anafanya uzembe mwishoni Malume, uzembe ambao unaweza ukamletea shida. Wamecheza vizuri sana mabondia wote, wanaonekana kuwa fiti, wote wakifanya kazi yao kwa uzuri kabisa. Kimsingi mabondia wote wanaonekana kujiandaa. Oh, sasa ni sekunde tu ndizo ambazo zimesalia kwenye pambano hili kati ya ABUU LUBANJA na ABUU MALUME. Kati wote fight hii itakuwa inafikia tamati, ndipo utakwenda kujua nani ndio nani, nani mshindi kwenye fight hii. Kati wote fight hii inatamatika na ni sekunde tu za kuhesabu ndizo ambazo zimebaki. ABUU MALUME na ABUU LUBANJA, pambano la kwenda kumalizika na majaji wanakwenda kuamua nani ndio nani kwenye pambano hili. Pambano limeisha, wanakwenda kukumbatiana kuonyesha kwamba Mchezo si uadui, mchezo si uhasama,
Bana, raundi 6 Zimekamilika salama, na hiyo ilikuwa raundi ya mwisho kwenye pambano kati ya Abu Malume dhidi ya Abu Lubanja.
mchezo ni burudani. Twende kwa Juma Mo katikati ya ulingo kwa ajili ya kutupa matokeo.
DJ, how you do, wakati judges wanaweka mambo sawa.
Tunakwenda kusikiliza sasa matangazo ya alama ambazo zimekusanywa kwa majaji wote matatu kwenye pambano hili, ndipo tutapata kujua nani mshindi.
Wanasema Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Karibu tena na tena kwenye show za time. Karibu kwenye maana halisi ya boxing ya Tanzania. Bila kupoteza muda, subiriwa kwa wengi ni hii. Ilitosha kabisa kushuhudia pambano kati ya ABUU Malume dhidi ya ABUU Lubanja. Kwa sasa matokeo ya jaji nambari 1 Donny Bosco ametoa alama 54 kwa red corner na alama 60 kwa blue corner. Wakati jaji nambari 2 Jaji Mwinyi Mila ametoa alama 55 kwa alama 59. Na jaji nambari 3 Robert Kasiga ametoa alama 54 kwa red corner na alama 60 kwa blue corner. Ladies and gentlemen, mshindi kwa mujibu wa majaji wote watatu ni blue corner.
ABUU Lubanja anatangazwa kuwa mshindi
Anaitwa ABUU Lubanja, ndiyo champion tonight.
kwa alama za majaji wote watatu, na dabi ya Loyola imemalizika hivyo kwa ABUU Lubanja kuwa mshindi.
Timu Lubanja sijaona bado. Hivi ndivyo ambavyo pambano limemalizika salama jioni ya leo, ladies and gentlemen.
Na kinachofuata sasa ni kwenye pambano kubwa usiku huu, Oscar Richard dhidi ya HASSAN NDONGA Tyson wa Bongo.
Na sasa ni wakati wa kuclear ring na kuweka ring ikae sawa, watu wakisafiri na kuacha shughuli zao kwa ajili ya safari ya bichi. Hatimaye tumefika salama Rongoni, Dar es Salaam. Usalama ni 550%, kila kitu kikienda sawa. Shughuli inayofuata